Bunge la Wananchi power! Power! Raila Amolo Odinga ria! Ria! Raila fire! Fire! Obungu ria! Ria! Sufuria ria! Ria! Bunge ria! The fish in the Lake Victoria is enough to feed the population of the Royal Luo Republic. So we have our professionals whom we are going to sit down with and tell them that we need to come up and tap all the resources. Then we make sure that the resources that are brought together are enough and can make the Royal Luo Republic to be governed without any interference. That is another option. We are telling Raila Amolo Odinga, should this bipartisan fail, then we are telling you the Luos will make a conversation on how to secede, and you are going to be our prime minister. Bunge la Wananchi power! Power! Mbona siwasikii kwa sauti? Bunge la Wananchi power! Power! Raila Amolo Odinga ria! Ria! Raila fire! Fire! Obungu ria! Ria! Sufuria ria! Ria! Bunge ria! Asante. Mimi najulikana kama Obungu Sospeter Owich. Mimi ndiye kiongozi ama president wa Sufuria Revolution Movement Kenya. Mimi pia ndiye chairman wa Kenya Bunge la Wananchi Caucus. Leo hii tumekuja Nakuru. Chenye ilituleta Nakuru ni kumsaidia rafiki yetu Bwana Lawrence Wasiechi kufanya launching ya Wazito Organization. Tumemaliza vizuri na tumeongea na wanachama wake vizuri na tumewahimiza kwamba wazidi kuendelea mbele na mambo ya maendeleo. Kando na hayo, nina maneno mazito yenye nataka niyazungumzie nikiwa hapa Bunge la Wananchi hapa Nakuru. Nizungumuze ama niwache? Nitoboe, nisitoboe? Nimesikia wenzangu wakizungumzia maneno matatu jinsi yalivyotamkwa na Ruto. Wacha nitoboe, nitoboe, nisitoboe? Bwana William Samoei Ruto kumzungumzia maneno matatu, maneno yenye nataka nizungumzie nitie maanani sana ni maneno ya kupeleka watu mbinguni. Nataka niseme hivi, Wakenya wamelia na wameuliza nani alimchukua maisha ya Chris Msando? Leo inajulikana ni Ruto ndiye alimpeleka mbinguni. Ya pili, tunajiuliza nani alichukua maisha ya Yebei? Leo inajulikana ni Ruto alimpeleka Yebei na gari yake mbinguni. La tatu, leo tunamuuliza nani alimchukua maisha yake Bwana John Juma, Jacob Juma. Tumepata jibu kwamba Ruto ndiye alimweka gari akampeleka mbinguni. Na tunataka tumwambie William Samoei Ruto, mimi ni kijana jasiri, nasema nilizaliwa siku ya kwanza, nitakufa siku hiyo tena, na siwezi kataa na sitaogopeshwa. Mimi sitatishwa, sitauziwa uoga, na kuna siku nitakosa kusema ukweli. Hakuna sheria ambayo imempa rais nguvu ya kuzungumza kuhusu maisha ya mtu kumpeleka ama kumuua. Tunamwambia Ruto, wewe lazima utuambie ni sababu gani ikakufanya ukatumia hayo matamshi mabaya kwa binadamu. La mwisho tunakuambia sisi tunakukataza kuwakanya na kuongea vibaya na kuwauzia uoga wale ma investors, wawekezaji wenye wanaweka mali katika nchi. Tunakuambia wao pia wako na jukumu na wao pia wako na nafasi ya kufanya biashara Kenya. Kweli ama si kweli? Kweli. Rai ni Mkenya sababu yeye ni Mkenya, alizaliwa Kenya, na tunasimama na Bwana Rai na tunamwambia Ruto, tafadhali mpe nafasi yake ya kufanya biashara. Wewe kama rais unafaa kumpa Wakenya wote nafasi zao nzuri ya kuzungumza kama Wakenya, ya kutembea kama Wakenya, ya kufanya biashara kama Wakenya. Kweli ama si kweli? Kweli. La mwisho kabisa, na nitazungumzia kwa Kizungu. William Samoei Ruto, my name is Obungu Sospeter Owich. I'm addressing you while in Nakuru. I want to tell you this. You are wasting the Kenyan public resources.
You are relaunching the projects which you launched during the time when you were deputy president. There is no way you can relaunch a project that you had launched. That is misuse of public resources. We are telling you, we know that you have got no plans to implement projects in this republic. That is why you are wasting our time by relaunching the projects that you had launched. That is the reason to us why you keep on telling us nimetenga hii, nimetenga hii, mpaka ukatenga bibi yako. Sasa uko na kitanda kando, bibi yako pia uko na kitanda kando. Sababu umezoea kutenga kila kitu, ukatenga mpaka kitanda na bibi pia. Na tunakuambia vizuri, chukua ni matusi, usichukue ni matusi. Mimi nimesema na siogopi. Kuja na Subaru, kuja na Land Cruiser, jaza mpaka Mariam na ukuje mpaka na chopa, mimi nitakuwa pale. Omosh wana ndiye ameogopa Subaru. Oluor kozo koluor. Oluor kozo koluor. Ameogopa sija. Nasema hivi ya pili. Kila wakati tunakusikia uki threaten viongozi. You are used to threatening leaders. You are used to insulting leaders. These insults must end. You swore to protect the Kenyan people. You swore to protect the constitution. You told us that you will not revenge. You told us that you will forget about all that were done to you during the time that you were deputy president. It is very ironical that you have gone back to all that you promised us that you will not do. Today, you are arresting the leaders from the Azimio coalition. You are today threatening them using the court cases so that they can subscribe to your ideological agendas. We are telling you, whether you take Oparanya to ICC or you take him to whichever court that you'd want to take him, Oparanya will not leave Azimio to come to Kenya Kwisha. Oparanya will still be a member in the Azimio coalition. Bunge power! Power! Today, whether you threaten any other leader within the Azimio with any case, the way we have heard that you've threatened the former CS Peter Munya, that you want to come for him, and you have sent your people to go and arrest him. You have cooked and doctored some corruption cases against him. We are telling you that will not make former CS Peter Munya to bow down to you, and that will not make him to come and support the Kenya Kwisha. Lastly, we are telling William Samoei Ruto and your government, you campaigned under the banner of the churches and you told us that you are saved. You told us that you know God more than God himself. Today, you have resorted into frustrating church. Today, you have resorted into frustrating churches. You are arresting pastors and bishops. We want to tell you this. The other day, we heard that you wanted to close the church for Pastor Ezekiel. I'm challenging you. Why don't you go for Pastor Kanyari? We know Pastor Kanyari is stealing from us. Why haven't you gone for him? Why only Luos? Why only Luos? The other day you told us that you want to close the church for Prophet David Owuor. Why only Luos? Why are you attacking Luos? That is the reason to us why we, the Luos, we have started a conversation of seceding from this country. We want to move from Kenya, and all Luos will go to a new republic known as the Royal Luo Republic. We will not sit in Kenya while you don't want us to exist in Kenya. We will not sit in a republic where we are not recognized. We will not sit in a republic where we are not respected. We will not sit in a republic where when we talk, almost 1 hour is being threatened using a word, Subaru. We will not be in a republic whereby when Luos talk and speak their senses and their rights, then they are intimidated. We are saying no and no to intimidations. We are saying no to frustrations. We are saying Luo lives matters. Luos are part of this republic. And we did not come here to beg anybody. We belong to this country, and all resources are supposed to help us as Luo nation. Lastly on that, we have known the processes at which the bipartisan process has gone to. Yes. We know the processes at which we are today As the Azimio in terms of the bipartisan process. We have been told that the bipartisan team is yet to pick views from people or from different sectors. We are calling upon the bipartisan committee that when you start the process of collecting the views, make sure that you reach us as Bunge members. Make sure that you call us to the table so that we also speak our mind. Bunge ria! Ria! Second, as Sufuria Revolution Movement, a movement that is associated with high cost of living, we know that this movement was formed out of the frustrations that our people were not even in a position of putting three meals on the table.